Karibu katika sehemu ya pili ya darasa letu pendwa. Leo tutazungumzia tofauti kati ya upendo na mapenzi. Karibu. Watu wengi sana hapa ndipo wanapokwama, hapa ndipo wanapofeli kuyajua mapenzi. Wanachanganya upendo wakifikiria ndio mapenzi, na wanachanganya mapenzi wakifikiria kuwa ni upendo. Mapenzi ni tofauti na upendo, ila ni vitu ambavyo vinaingiliana au ni vitu ambavyo vinaenda sambamba, ila mapenzi na upendo ni tofauti kabisa. Kwanza tuzungumzie upendo. Upendo ni hisia ya ndani, hisia ambayo inatoka ndani ya moyo. Ile hisia ndio tunaiita upendo. Hii hisia haiwezi kapotea wala haifi. Hisia hizi haipotei. Hisia hii inaishi milele. Hisia hii ni tofauti kabisa. Ila mapenzi ni matukio ambayo yanafanywa kwa sababu ya upendo. Hisia zako zitataka kufanya kitu fulani, kumfanyia kitu ambacho anaweza kafurahi mtu umpendaye. Sasa lile tukio ama yale matendo yanayofanywa, yale ndio tunayaita mapenzi. Sasa haya matukio yanasababishwa na upendo. Watu wengi sana wamechanganya kati ya upendo na mapenzi. Wanaonyeshwa mapenzi wakifikiria ndio upendo, kumbe tofauti. Upendo ni kitu ambacho hakionekani. Mtu akikuonesha pesa au akionyesha maua, akionyesha kitu cha thamani, basi huyo anakuonesha mapenzi na sio upendo. Haijalishi upo mbali kiasi gani kwa yule mtu umpendaye, lakini wakati una upendo ndani ya moyo, basi upendo huo hautapungua. Upendo ni uwezo, uwezo wa kuchukua kila kitu ambacho anacho yule mtu umpendaye. Ni uwezo ambao unaweza kuvumilia chochote kile. Haijalishi yule mtu umpendaye yuko vipi. Inawezekana yuko kilema au ni kipofu, lakini bado utampenda. Huo ni upendo. Yaani upendo ni kitu cha ajabu sana. Tukizungumzia mapenzi, mapenzi ni kitu ambacho kipo ndani ya muda na kipo ndani ya sehemu fulani. Kwa maana ukikaa mbali na mtu umpendaye unahisi maumivu. Sasa yale ndiyo mapenzi. Yanataka ukaribu kila wakati, ukae na yule mtu umpendaye. Ukimkosa kwa dakika fulani tu unaanza kuumia, unaanza kuwa nahisi kitu fulani kinaingia katika moyo wako. Lakini upendo kwanza hauna muda. Muda wowote, hata mtu akifa bado utampenda. Huo ni upendo. Nadhani sasa hivi umenielewa tofauti kati ya upendo na mapenzi. Upendo ni hisia ya ndani kabisa, ila mapenzi ni matukio yanayofanywa kwa sababu ya upendo.